Mheshimiwa Mrisho Gambo nilishakutaja. Swali fupi.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri na waziri, lakini Mheshimiwa Spika, tumeona kwamba pamoja na faini ya bodaboda kuwa kubwa, lakini bado matukio ya uhalifu yameongezeka. Kwa hiyo ni ishara ya kwamba faini haiwezi kuzuia uhalifu. Lakini Mheshimiwa Spika, ukiangalia pia katika utaratibu wa kawaida, sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ya ajira katika nchi yetu, na serikali yetu imeahidi kutoa ajira milioni 8, na miongoni mwa watu ambao wanajiajiri ni sehemu yao ni bodaboda. Nilikuwa nadhani Mheshimiwa Spika, ni vizuri sasa Wizara ya Mambo ya Ndani ikaleta utaratibu hapa ili tuweze kupitia upya mchakato wa faini hizi, kwa sababu tunafahamu mtu leo ukiua una adhabu yake, lakini leo pia mtu ukiiba kuku una adhabu yake. Haiwezekani gari ambayo ni milioni 300 faini yake 30,000 na hii pikipiki ya milioni 2 faini yake ni 30,000. Na Mheshimiwa Spika, hapa tunasema 30,000 kama kosa ni moja. Bodaboda anaweza kupigwa hata makosa 4 kwa siku, alipa 120,000. Na pikipiki ile sio ya kwake, inabidi pia apeleke hela kwa mwenye pikipiki na yeye pia aweze kusurvive. Nidhani Mheshimiwa Spika, serikali iangalie kwa jicho la huruma watu hawa wa bodaboda ili mwisho wa siku changamoto iweze kuondoka. Lakini Mheshimiwa Spika, swali langu katika eneo hili ni kwamba tumeona watu wa traffic wamekuwa kwa kiwango kikubwa wanawakamata sana bodaboda pamoja na watu wa bajaji. Je, Wizara ya Mambo ya Ndani ina mpango gani ya kutoa maelekezo mahususi kwa watu wa traffic ili sio kila kosa analokamatwa nalo mtu lazima apigwe fine, waweze kutoa onyo pamoja na utaratibu mwingine? Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Mrisho Gambo. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali sasa ni mawili, nadhani la nyongeza ni moja.
Hapana, hili la pili ndio swali. Lile lingine ni kama ushauri tu.
Ni kweli kwamba kumekuwa kukijitokeza baadhi ya askari wetu kutokuwa waungwana. Unajua shughuli hizi huwezi ukazicontrol kwa sheria per se 100%. Kwa hekima, busara, na hasa unapokuwa mtumishi wa umma unayewatumikia watu, lazima utumie hekima na busara. Enforcement 100% na yenyewe huwa kidogo ina shida. Kwa hiyo mimi nikubaliana na Mheshimiwa mbunge, lakini pia na waheshimiwa wabunge mtusaidie. Baadhi ya vijana wetu wanafanya kusudi, anafanya kusudi kujirudia rudia, na nyinyi wenyewe mashuhuda mnaendeshewa vibaya sana bodaboda hata hapa mjini. Tukiacha hii hali na yenyewe ni shida pia, lakini mimi niseme tu sote tutekeleze wajibu wetu, na kwa upande wa askari polisi hasa usalama barabarani, ujitahidi kuwa wanatumia busara katika kuhakikisha kwamba wanasimamia sheria na sio kukomoa.
Kwa kweli maswali kwenye eneo hili muda wake.